Maalumu, kwani hata mahafali haya ni matokeo ya usimamizi mzuri wa wizara yako kwa Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku kuu ya mavuno ya kitaaluma katika taasisi yetu. Hivyo tunayo furaha kubwa kama wanajumuiya wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii kwa kuwa tumevuna matunda mazuri ya kazi yetu na kwa kuwatunuku tuzo mbalimbali wahitimu wetu ambao tumekuwa nao kwa vipindi tofauti. Kuna wengine tumekuwa nao kwa mwaka mmoja, miaka miwili na wengine hata miaka 6 wakiwa pale pale Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Hivyo basi siku ya leo tunaendeleza utamaduni wetu wa kuweka mambo hadharani, kwani wahitimu wetu wamefanikiwa kuvuna kile walichopanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wahitimu wapatao 2936 katika mahafali haya. Kati ya hao wahitimu 1705 ambao ni sawa sawa na asilimia 58 ni wanawake na wahitimu 1327 ambao ni sawa na asilimia 42 ni wanaume, ambao watatunukiwa tuzo zao katika fani ya ustawi wa jamii, mahusiano kazini na management ya umma, management ya rasilimali watu na uongozi wa biashara. Ndugu mgeni rasmi, katika fani ya ustawi wa jamii tunao jumla ya wahitimu 1259 ambao wamefaulu. Kati ya hao 1259, 750 ambao ni sawa na asilimia 59 ni wanawake na wahitimu 509 ambao ni sawa na asilimia 41 ni wanaume. Katika fani ya management ya rasilimali watu tunao jumla wahitimu 1073 ambao wamefaulu na wanatunukiwa tuzo zao leo. Kati ya hao wahitimu 571 sawa na asilimia 53 ni wanawake na wahitimu 502 sawa na asilimia 47 ni wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, fani ya mahusiano kazini na management ya umma imetoa jumla ya wahitimu 360. Kati ya hao 232 ni wanawake na 128 ni wanaume. Katika fani ya uongozi wa biashara jumla ya wahitimu katika ngazi mbalimbali ni 244 ambao 152 ni wanawake na 92 ni wanaume. Pamoja na shughuli ya kutunuku wahitimu walio mbele yako, tutakuomba pia ukabidhi tuzo kwa wahitimu na wanafunzi mbalimbali, ikiwa ni kutambua juhudi na umahiri wao katika masomo na ushiriki wao katika masuala mengine yasiyo ya kitaaluma. Taasisi imeandaa tuzo hizi ikiwa ni kuwahamasisha zaidi wanafunzi wanaoendelea na masomo kuweka juhudi zaidi kushiriki katika masuala mengine nje ya taaluma ambayo yanaleta tija kwenye jamii. Pia wapo watumishi ambao wametoa tuzo mbalimbali kwa wanafunzi waliofanya vizuri, nazo pia tutakuomba uwatunuku tuzo hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya mwaka wa masomo 2022 na 23 na 23 na 24, taasisi imefanikiwa kuongeza udahili wa wanafunzi wapya kutoka wanafunzi 2001 kwa mwaka wa masomo 2022-23 hadi kufikia wanafunzi 2114 kwa mwaka wa masomo 2023-24, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.3. Hivyo kwa sasa taasisi ina jumla ya wanafunzi 5765. Pia katika kipindi hiki taasisi imefanikiwa kuboresha mitaala yake kwa kuzingatia mahitaji halisi ya soko, lakini pia kubaini maeneo yanayohitaji maboresho iliyopelekea kuhuisha mitaala yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi imeendelea kuboresha miundombinu yake ya kujifunzia na kufundishia, na pia tumeweza kuongeza miundombinu ya TEHAMA. Tumekamilisha ujenzi wa ofisi za watumishi katika jengo la IRC ambalo linaweza kuchukua sasa watumishi 60, pamoja na kuweka samani za ofisi na kuboresha miundombinu mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa sasa Taasisi iko katika hatua za awali za maandalizi wa ujenzi wa kumbi 7 za mihadhara zitakazokuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wapatao 2800. Hata hivyo, tunao upungufu wa rasilimali fedha kwa ajili ya mradi huu na tunaiomba wizara iweze kututengea bajeti kwa ajili ya ujenzi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuwapongeza wahitimu wote na kuwatakia mafanikio katika maisha yao mapya ya kazi. Ni matumaini yetu kwamba taaluma walioipata itawawezesha kufanya kazi kwa uweledi na ubunifu katika kuleta maendeleo yao binafsi, lakini pia katika kuleta maendeleo ya taifa letu kwa ujumla na kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kupiga hatua katika kukuza na kuendeleza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Mwisho kabisa, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanajumuiya wote wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, taasisi mbalimbali ambazo zimetukimbilia leo, wazazi na walezi na marafiki waliowasaidia wahitimu hawa kufikia hatua hii katika maisha yao. Shukrani za kipekee ni kwako wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kwako kuja kujumuika pamoja nasi katika sherehe hii ya kuwatunuku tuzo wahitimu wetu pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ambayo unayo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na karibuni sana.
Mkuu wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii Dr. Makundi Maalum, Kamishna Msaidizi wa Ustawi wa Jamii Bwana Mheshimiwa Dorothy Gwajima, mbunge.